Oh yes. Karibu tena kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid the Boy. Karibu sana Sid the Boy.
Imekuwaje modi hizo?
Kama kawa baba.
Latest Tanza Master.
Simba bana wamefanya usajili wa kufa mtu yani hiyo.
Mm.
Mwaka ujao huu msimu utakuwa msimu mmoja amazing.
Mm.
Maana vikosi kila mtu anatamba na vikosi vyake yani sasa hivi.
Ya, usajili huu hapa unaonekana ni usajili wa haraka haraka kwa sababu ya muda wenyewe wa kukaa kusubiria ligi season nyingine upo karibu sana.
Ni upo karibu sana ya.
Kwa hiyo kila timu inaangalia kwenye mapungufu yake inatia nguvu pale. Simba mpaka sasa hivi naona wameweka maingizo matano mapya.
Matano yani ameingiza, yani kuna maingizo matano mapya kabisa.
Matano mapya kabisa.
Tukianza na Morrison kwanza.
Morrison ndo alikuwa wa kwanza kama aliyetikisa usajili na mambo ya kesi na nini, mambo yameenda kwa yakawa mengi sana.
Ametikisa tikisa hapa. Ndio. Lakini mwisho wa siku kaingia Msimbazi pale.
Mwisho wa siku kaingia Msimbazi, japo alikotoka wanamfuatilia kwa nyuma. Sasa tuelewe itakuwaje.
Kuna ma big boss pale akina Hans Poppe.
Hans Poppe watu sema ni wazee wa fitna. Kina Hans Poppe, kina Crescentius Magori. Tukiachilia hilo ni usajili wa Morrison ya sasa hivi ni rasmi mchezaji wa Simba, Simba wamemtambulisha, kila mtu anajua hivyo.
Ndio. Lakini
Lakini vile vile kuna ujio wa huyu
hapa hapa ngoja kwa Morrison kwanza.
na
Simba walikuwa na umuhimu wa kuwa na Morrison pale.
umuhimu wa Morrison.
Ndio.
Simba mpaka sasa hivi wanaye mtu kama Morrison.
Ndio.
Ila sasa wanataka kuweka pacha kama Morrison.
Morrison.
Wanataka kuweka yani Simba kama alivyosema ana kikosi kipana.
Ndio. Ndio.
Ina maana Morrison anaweza kuwa nje, Morrison anaweza kuwa ndani.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kuna Miquissone pale.
Unaona, namaanisha Miquissone na Morrison.
Au na Morrison.
Hawa ni watu wa mwenye kaliba moja kucheza, wana mpira, wana kasi, wana vyenga na wanaweza kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Miquissone anaweza kuwa nje, anasubiri kwenye mbao ndefu, ana majeraha na nini, lakini Morrison yuko ndani.
Wote wanaweza ndio. Labda na majeraha, labda nini.
Kwa hiyo hamna tofauti tena anapokuwa Miquissone, anapokuwa Morrison.
Yuko ndani.
Kwa hiyo Miquissone akiwa ndani, Morrison akiwa nje, hamna tofauti.
Kwa hiyo ndio. Hauna utofauti.
Kwa hiyo Miquissone akitoka, Morrison akaingia, hamna afadhali.
Hamna utofauti. Kwa hiyo hapa tu ndio.
Yaani hamna afadhali wowote. Na kama labda wamekaa pamoja ndio balaa zima kabisa. Ndio balaa kabisa.
Kwa hiyo hapa tuseme wanajiandaa kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa barani Afrika.
Tutashuhudia hapo Simba inaweza ikafika mbali sana msimu ujao.
Kiukweli
Twende mchezaji wa pili,
mchezaji wa pili mimi anaitwa Onyango. Alikuwa anaitwa Josh Onyango.
Josh Onyango.
Josh Onyango. Huyu ni defender ambaye amesajiliwa kutoka Gor Mahia.
Huyu ni defender huyu.
Gor Mahia nadhani ni timu ambayo inachukuliwa wachezaji labda kutoka labda lockdown ama
Huyu kwanza, kwa mfano kwanza huyu alishiriki mashindano yale, mashindano ya AFCON yale 2019 huyu.
naam. Naam.
Alisaidia kidogo Harambee Stars ile. Kwa hiyo uzoefu, anao uzoefu mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo huyu niseme kwamba Simba hapa hajakosea kabisa, ni kwamba kumchukua mtu mwenye uzoefu kwanza ni bora kwanza.
Kuchukua mtu wa uzoefu na ukiangalia kama beki Tyron nadhani ndo itakuwa nafasi yake kitu kama hicho. Yeah.
Tyron ni Mbrazil yule, tumeona toka alivyokuja Simba hakuwa na kiwango bora kidogo.
Naam, naam. Hakuwa na kiwango bora sana, hata msimu wenyewe hakuwa bora sana.
Ndio.
Ni wachezaji ambaye ni yuko bora alikotoka, lakini labda mazingira ya hapa ameshindwa kuonyesha alichonacho.
Ndio. Na isitoshe ukichukua wale watu wa Brazil mpira wa Afrika kuja kukopi katika huu mpira wa Afrika unakuwa ngumu sana yani.
Japo anayejua anajua tu, nadhani labda walikuwa na viwango vizuri, masuala ya umri, na mazingira, vitu vingi.
Anayejua anajua. Ndio.
Unajua ile ni binadamu.
Kwa hiyo kimekuja kitasa Josh Onyango.
Josh Onyango, tutaona naye atakuwa na kitu gani.
Huyu kazi kazi anakuambia. Huyu ni kazi kazi.
Kazi kazi. Kwa hiyo ukimwangalia Kennedy kina Wawa watakuwa wamepata wasaidizi.
Ni kazi kazi. Na kuna mchezaji mwingine huyu namba 2 nasikia anaitwa
David Kameta kutoka Lipuli namba 2, Duchu, aka Duchu.
huyu ni kutoka Lipuli huyu. Wanamuita Duchu. Kwa hiyo atakuwa msaidizi wa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Kwa hiyo hapa ni rasmi kuwa Haruna Shamte
Shomari Kapombe. Shamte atakuwa bye bye.
atakuwa bye bye.
Na
Lakini Shamte naye hakuwa na kiwango bora sana msimu uliopita.
hakuwa na kiwango bora hata mimi kipindi kile tulimzungumzia hata kipindi wa
Kusema kweli. Ndio. Tulimzungumzia kweli. Yaani kama unakumbuka, kama umesubscribe unakumbuka tulimzungumzia kwamba cha kawaida sana.
tulimzungumzia tukaona kiwango chake ni cha kawaida sana, bora angemwacha na Nizana Omar Kulibali akasaidiana na Kapombe.
Ndio. Ndio. Lakini swali je, hata huyu David Kameta huyu kiwango chake cha kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika anacho? Maana huyu bado ni bwana mdogo huyu.
Ni kiukweli hapa sasa ndo wanasema ukinipa imani mimi nikulipe uwezo.
Ndio. Ndio.
Umeona Simba umemwamini yule bwana mdogo kama bwana mdogo, sasa ni akili yake sasa kwenda bwana, nimeaminia kwenda kwenye timu kubwa, niongeze kiwango hata nikacheze mechi za kimataifa, kwa sababu ile timu nayoenda kucheza ni yenye pressure, Ni yenye pressure kubwa ambayo ikipoteza tu inachukuliwa ni skendo ya nchi.
Bwana mdogo huyu. Ndio. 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 Pressure kubwa sana. Ndio. Na ukifanya makosa tu yani hata akifungwa yani ndio.
Lakini Lipuli kule alikuwa hata akifungwa akipoteza mechi si kawaida tu. Kwa hiyo yeye sasa ni kuangalia bana hapa na mimi ni jibrand kama mimi kama mchezaji, mimi kama mimi.
Kwa hiyo ni wakati wake huyu.
Ni wakati wake kuonyesha alichonacho kwenye mashindano ya kimataifa na ligi za ndani.
Ndio, na ukiangalia huyu namba 2 mwenzake huyu nani huyu Shomari Kapombe ni mtu mwenye majeraha bana.
Shomari Kapombe ni mtu mwenye majeraha, lakini amekuwa akijilinda, lakini
Kwa hiyo akijilinda inaweza ikatokea, inaweza kwa mfano tusiombe, lakini inaweza ikatokea akapata majeraha, kwa hiyo atabaki huyu bwana mdogo sasa kuibeba.
akapata majeraha. Atabaki bwana mdogo ataaminiwa, lakini kama hataonyesha kitu watakuwepo hata ambao sio namba mbili watacheza, kwa sababu Simba kwa sasa hivi kuna vitasa.
Pale kuna vitasa viraka wapo wengi sana pale.
Sasa yasimkute mambo kama hayo hapo, yasimkute mambo kama hayo.
Kwa hiyo twende mwingine,
Kuna huyu dogo anaitwa Charles Ilanfya ambaye KMC, ambaye alikuwa Mwadui akaja KMC.
Charles Ilanfya kutoka KMC. Ndio.
Mimi bwana mdogo yule kwa mimi binafsi namwamini ana nguvu.
Ndio.
Kwanza ana nguvu. Unajua strike itakuwa uwe na nguvu.
Ndio.
Na analijua goli. Ana uwezo wa kufunga.
Na nikinukuu maneno ya Haji Manara alisema kwamba huyu kocha wa Simba huyu alimuona huyu kijana bana, akawaambia viongozi wa Simba kwamba huyu atatufaa huyu kijana huyu, miguu yake itatusaidia huyu.
Miguu yake. Mimi nilishamuona mechi ya kwanza kabisa alimfunga Manula goli fulani hivi.
Ndio.
Nikaendelea kumfuatilia na mechi zingine.
Ndio.
Charles Ilanfya ni mtu ambaye kwanza anaingia na mechi kama ulikumbuka ya Yanga na KMC.
Ndio naikumbuka.
Alifanyiwa faulo fulani hivi, alikuwa ameshampita golikipa wa Yanga na Metacha Mnata.
Ndio. Yes.
Akafanyiwa faulo fulani hivi. Ni mtu ambaye analijua goli. Kwa Charles Ilanfya mimi sina mashaka naye.
Kwa hiyo Simba hajapoteza kwa mchezaji wa ndani, hawajapoteza hapa.
Hajapoteza. Kwa Charles Ilanfya mimi hajapoteza. Labda huyu Duchu ambaye sijamuona kwa mechi nyingi sana.
Hawajapoteza. Yes.
Lakini naamini niseme kwa labda nilikuwa simfuatilii sana.
Ndio.
Lakini kwa Charles Ilanfya mimi nimemfuatilia kweli, ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo Simba hapa tuwape heko. Hawajapoteza. Simba wakaja kuangusha mchezaji mwingine bana kutoka Zambia, huyo ni Larry Bwalya.
Larry Bwalya kuna utata fulani alitajwa na Yanga kwamba anakuja kukamilisha dili la usajili na Yanga.
Ndio. Ndio.
Lakini taarifa zilizotufikia hivi punde tumeona ametambulishwa kabisa rasmi mchezaji wa Simba.
Rasmi Msimbazi hapo.
Na status yake ni ametoka Power Dynamo.
Yes.
Na vile vile na yeye ni kiungo.
Huu ni kiungo yani.
Ni kiungo. Sasa tunajua kabisa anakuja kuchukua nafasi ya nani? Kama ni ya Fraga,
Hapo tunajua kama nafasi ya Fraga hapo.
ni ya Fraga kwa sababu yeye ni mchezaji wa kimataifa.
Ndio. Ndio.
Mkude ni mchezaji wa nyumbani.
Ndio.
Sasa sijajua kamili, tunapata ripoti kadri siku zinavyoenda
Tutawapa ripoti.
kama uwezekano wa kubakia msimu huu wa Gerson Fraga Vieira utakuwepo kama
Japo Fraga aliomba, nasikia tetesi wanasema aliomba mwenyewe kuondoka. Kwa hiyo inawezekana Larry Bwalya akaja kuziba nafasi ya Fraga.
Na
Na isitoshe huyu Larry Bwalya ana faida nyingi sana. Yupo kwenye ushambuliaji, yupo na anakaba tena.
ndio.
Kwa hiyo kuna faida mbili hapa anazo Larry Bwalya.
Ndio.
Kwa hiyo Simba hapa wameokota dodo bana.
Aha. Bwana, ulikuwa na mimi CD Boy Bakivoko.
Na Mod Tz hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.